لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho aliyetumwa kwa ajili ya kuutoa ulimwengu katika giza na kuupeleka ulimwengu katika nuru, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote ambaye kwamba atakataa moyo wake ama atafanya moyo wake mgumu kumfata mtume huyu Muhammad, mtume wa mwisho, basi mahala pake ni katika moto wa Jahannam. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimfikie mtume huyu wa zama hizi, mtume huyu wa generation hii, basi moja kwa moja ningependa kutanguliza maamkuzi haswa kwa ndugu zangu katika imani, yani bimaana Waislamu waliohudhuria mahala hapa ili kufaidika na maneno ya Mwenyezi Mungu, na wale wanaotusikiza pengine wakiwa katika mabiashara zao, wengine katika majumba yao, basi nawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kama wapo vipenzi vya Yesu bimaana wa Kristo, nawaambia ashalom alaihim. Na salamu hii ndio salamu aliyotumia Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana 20:19 anasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Ashalom alaihim, assalam alaikum katika lugha ya Kiarabu. Ukisema shikamo, tunakutuma jamani kwenye vitabu. Shikamo marahaba iko wapi kwenye vitabu? Habari ya asubuhi, habari ya jioni kwenye vitabu viko wapi? Unaona eh? Kwa hivyo salamu ya asalamu alaikum ni salamu yenye baraka tele, tena ni salamu waliotumia malaika ambao kwamba ni viumbe hao wasiomwasi Mwenyezi Mungu. Hebu tutizame malaika watatu waliokuwa na habari nzito kwa ajili ya kwenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Na kawaida malaika wanapokuja kwa binadamu hujibadilisha katika maumbile ya binadamu aliyekamili. Sasa hawa malaika walifanyaje? Qur'ani 11 aya 69. Tuteremke mwanangu, tuteremke. Leo tuna hapa tuna misala kabisa hapa.
Aha.
Leo tutaonesha watu ibada tunaofanya katika msikiti, na kama kutakuwa na Mkristo yoyote atasema bana, sisi ibada yetu ni ibada sahihi, iko kwenye Biblia, tutamwomba sogee karibu atuoneshe wapi ibada anayofanya katika vitabu, ibada anayofanya katika vitabu vipo. Lakini haya ambayo kwamba tutayafundisha leo yamo katika vitabu vyote. Teremka Baba Hassan.
11:29. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ehe.
Na enyi watu wangu.
11 aya 69.
Oh, 69.
Sijazeeka sana bado.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Na wajumbe wetu malaika kwa sura ya kibinadamu walimwendea Ibrahim kwa bishara habari njema kuwa atazaa na kujukuu na mengine kama haya.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema assalamu alaikum.
Ehe. Hawa ni malaika waliokwenda kumpa faraja Ibrahimu, Nabii Ibrahim, rafiki wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, baba wa imani. Wakristo wanamuita ni baba yao wa imani, Waislamu wanasema ni baba yao wa imani. Sasa Ibrahimu alijiwa na malaika watatu waliokuja kumpa bishara njema yeye na mke wake Sara. Sara alikuwa ni tasa, amekata tamaa, hawezi kuzaa. Ibrahimu naye ni mzee, anaona sasa bana kazi itawezekana tena. Basi Mungu anampa ahadi. Mungu anamtuma malaika, anawatuma malaika hawa, anawaambia kwanza kampe bishara njema Ibrahimu na Sara kwa atapata mtoto amuite Isaka. Isaka maana yake kicheko, kwa maana Sara alipokuwa nyuma ya pazia, aliposikia habari za malaika, basi moja kwa moja aliweza kucheka. Na kawaida hata kina mama wa Kiislamu mgeni anapokuja kwao na ni mwanaume, basi huwa nyuma ya pazia ama katika rumu ya ndani pale, yani Qur'ani ilivyosema, yani Qur'ani. Sasa yule Ibrahimu akawaambia assalamu alaikum, amani juu yenu. Yani assalamu alaikum maana yake teremka.
Maana yake amani juu yenu.
Ehe, maliza.
Akasema Ibrahim, juu yenu pia iwe amani.
Ibrahimu akasema pia juu yenu iwe amani, wa alaikum salam. Yani salamu alaikum ni salamu yenye amani. Unapokutana na mwenzako mmekosana siku saba mjazungumza, basi mkikutana yule ya kwanza akakuwahi akakwambia assalamu alaikum na alikuwa amekukosea, Unamwambia wa alaikum salam, unajua huyu mtu anamtakia amani, yaani amani iwe nawe, iwe nawe pia, wa alaikum salam. Hiyo ndio salamu waliotumia nani? Waliotumia malaika. Pia vile vile kuna malaika mmoja anaitwa Gabrieli ama Angel Gabriel au Jibril. Alipokuja kwa Mariamu alimpa salamu gani Mariamu? 1:26 Luka. Ikawa jioni
siku ile ya kwanza ya juma,
Kwa hivyo sisi leo Waislamu alhamdulillah, leo tumejitokeza wazi, tumewacha kukaa kwa misikiti, kwa maana watu wengi wanatuuliza maswali. Kama tulipokuwa kule sehemu za Kisumu, mzee wa miaka 70 na silimu analia, anasema mlikuwa wapi wakati huo wote mpaka mimi napotea? Angalia ujumbe huu mimi niwapata leo, sikuwahi kupata tangu nilipozaliwa. Mzee wa miaka 70. Kwa hivyo sisi Waislamu tumekuwa wachoyo kupeleka injili yetu, tumekuwa wachoyo kupeleka neno letu. Teremka baba. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipo mwezi wa sita,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusuf wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
ndiyo maliza, endelea. Ndiyo, naam, Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema,
assalamu uliyepewa neema,
asalamu uliyepewa neema, amani, amani iwe nawe, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Assalamu alaikum. Angalia hata katika Biblia assalamu alaikum iko, kwa Qur'ani pia assalamu alaikum iko. Kwa hivyo leo nisirefushe somo sana, kwa maana jana nilielezea kuhusu salamu, lakini leo alhamdulillah kuna baadhi ya watu wengi wanachanganyikiwa na Uislamu. Wanasema Uislamu ni dini geni, dini iliyokuja baada ya Yesu kuondoka ulimwenguni, baada ya miaka 500, zaidi ya miaka 500 akaja Mtume Muhammad na dini ya Uislamu. La hasha wakalla. Uislamu ulianza na mwanadamu wa kwanza ambaye kwamba anaitwa Adam, mke wake anaitwa Hawa. Ndio mwanadamu wa kwanza kwa Muislamu. Neno Islam ni neno limetokana na neno la Kiarabu, maana yake unyenyekevu. Unyenyekevu. Ukisikia yule ni mnyenyekevu, yani bimaana yule ni Muislamu. Kwa hivyo Uislamu ni to submit, ni kunyenyekea amri, hukumu, sheria ya Mwenyezi Mungu bila kubagua hili wala kuacha hili. Unapata 100% habari ama sheria anazotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu kila siku tunaishi, kuna misikiti miwili hapa na watu wengi husikia kila saa muadhini akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa unashindwa hii Allahu Akbar, Allahu Akbar ina maana gani? Lakini je, hebu tuangalie Qur'ani 5:58. Hebu tuweze kuangalia katika Qur'ani 5:58. Mungu anasemaje?
Qur'ani 5:58. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Na mnapoita kwenda swala,
Na mnapoitwa kwenda sala, yaani mnarudia tena,
mnapoadhini, na mnapoita kwenda swala, mnapoadhini, wanaifanyia mzaha na mchezo.
mnapoitwa kwenda sala, Tulia. Basi Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba inapoadhiniwa, yani kumbe ile sauti ambayo kwamba inawaita watu inaitwa adhana. Yule mwenye kuwaita watu anaitwa muadhin. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba sauti ile husikika mara tano kwa siku, mara tano kwa siku, asubuhi saa 11 ya alfajiri, saa 7 ya mchana, saa 10 ya jioni, saa 1 ya jioni na saa 2 ya usiku. Utasikia mwito mara tano, na mwito wenyewe unasema hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yani mwito huu unawaita watu kuendelea katika ibada, inasema Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu, ngai ne munene, ngai ne munene. Kule Wajaluo wanasema Nyasaye en maduong, Nyasaye en maduong, yani Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Amekuamsha kutoka kwa usingizi. Kuna watu ambao kwamba hawakuamka, kwa maana usingizi ni nusu ya kifo. Unapokuwa umelala hausikii chochote, unang'orota tu. Inzi anaweza pitia kwenye sikio hii akatokea kwenye sikio lingine. Kuna wadudu wadogo wadogo, lakini Mungu amekuhifadhi. Basi unaamka asubuhi saa 11 unashika maji baridi, unakwenda kwa msikiti. Utasikia akisema ashhadu an la ilaha illallah, nashuhudia kwamba hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa Ila Mungu mmoja. Mungu anaitwa Allah. Allah ni jina la Mungu, maanake Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu. Watu wasije wakasema jamani, Waislamu wana Mungu wao, amezaliwa Arabuni, anaitwa Muhammad. Muhammad si Mungu. Muhammad binadamu kama sisi, ila ameleta ujumbe wa Mungu kwetu sisi. Sasa inasema ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya ala salat, njooni katika kuswali. Hayya ala salat, njooni katika kusali. Hayya ala falah, hayya ala falah, njooni katika kufaulu, njooni katika kufaulu. Yani katika hali ya kusali ndio kuna faulu, kuna kufaulu pale ndani. Hayya ala sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ngaine monene, ngaine monene. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo haya maneno husema mara tano kwa siku. Muislamu anaposikia haya maneno yamemwita, basi anakimbia upesi kwa msikiti. Lakini hebu tuulize Biblia, hii mwito iko katika Biblia ama hakuna? Hesabu 10:1, tuangalie, je, huu mwito uko katika Biblia ama hakuna?
Kitabu cha Hesabu 10 naanzia 1 inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, jifanyie tarumbeta mbili za fedha, utazifanya za kazi ya ufuzi, nawe utazitumia kuwaita mkutano wakutane.
Ndiyo. Ni ehe ehe, maliza. Ehe, Tulia. Mungu anamwambia Musa afanye tarumbeta mbili, tarumbeta mbili za fedha. Sisi leo hakuna haja tarumbeta, teknolojia imekuwa ya hali ya juu, tuna horn speakers. Horn speakers imekuwa mfano wa tarumbeta. Sasa Mungu anamwambia ewe Musa, fanya na tarumbeta mbili za fedha kwa kazi ya ufuzi, utawaitia makutano kukutana. Kwa hivyo Muislamu anaposikia mwito unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Muislamu anaacha shughuli zake zote, anakimbia kwenda kumsujudia Mungu, anakimbia kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hivyo mwito huo tumepata ndani ya nini? Ndani ya Biblia na tumepata ndani ya Qur'an. Basi Muislamu anapofika katika nyumba Baitullah, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya mambo ambayo kama Muislamu anafuatilia kwanza. Katika kitendo ambacho kwamba Muislamu anafuatilia kwanza, tumuulize Musa kitabu cha Kutoka 3:3 ama 3:5. Teremka baba.
Kutoka 3 naanza 5 inasema.
Inasemaje? Kwa hivyo Uislamu, yani kila Muislamu kila anachofanya Muislamu kuna dalili katika vitabu vya Mungu, yani hakuna kubahatisha. Teremka.
Naye akasema, usikaribie hapa.
Ehe. Enda juu 3:3.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo. Maliza.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Bwana alipoona Musa amegeuka ili Musa aweze kutazama,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
akasemaje? Ndiyo.
Akasema, mimi hapa.
Ehe.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Ndiyo. Mungu akamwambia Musa, ewe Musa, usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako,
Vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahali hapo unaposimama
maana mahala hapo unaposimama.
ni nchi takatifu.
Musa anaambiwa, Musa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana hapo uliposimama ni mahala patakatifu. Leo ndugu zetu wengine wakatunga nyimbo wakasema kivue hicho kiviatu, kiatu cha roho. Sasa roho kama inavaa viatu, tuoneshe kampuni gani hapa Kenya inatengeneza viatu vya roho, na sisi tupate pia viatu vya roho. Kwa maana Mungu anamwambia Musa, Musa, vua viatu vyako miguuni. Wacha niwaoneshe viatu. Kwa maana Yesu anasema, nasema nao kwa mifano, kwa maana wakitazama hawaoni. Unaona sasa Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako. Musa, ruta iratu ciaku magoro-inĩ. Musa gol wuoche tiendi. Unaona eh? Kule kwa tunasema Musa regun gosiek engeldo, vua viatu vyako miguuni. Kwa hivyo Musa anaambiwa avue viatu kwenye miguu, si kwenye roho. Kwa hivyo Musa anaambiwa pale pale patakatifu asikaribie, aweze kuvua viatu vyake miguuni. Kwa hivyo Waislamu wanavua viatu vyao kwenye miguu wakati wanapofanya ibada. Unaona, wakiangalia pale Muislamu anafanyia ibada, pale panapendeza kabisa, pale safi. Kwa hivyo je, kuna nabii aliitwa Yoshua, naye alikuwa akiabudu Mungu na kuna viatu kwenye miguu. Mungu alikubali ibada ya Yoshua au Mungu alikataa? Namuomba Yoshua, Yoshua kuja kijana wewe. Wewe. Yaani hapo unakuwa rijali, usiwe mtu kuregeregea. Yoshua 5:14 hadi 15.
Huyu atakuwa mfano wa Yoshua, huyu atakuwa mfano wa Yoshua.
5:14-15 Yoshua
Simama hapa na viatu vyako kando hapo, usikanyage mswala hapa. Wewe utakuwa mfano wa Yoshua, utakuwa nataka ukuwe mhubiri hapa. Usio mwoga mwoga, mwanaume hafai ushaona? Usione wasiwasi, tulia tu. Twende baba.
akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ndiyo. Lakini imekuja sasa. Tulia. Hebu anza juu kidogo hapo.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Ndiyo. Au maliza.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi,
So uso hata nenda kwenye sujudu hapo, ukiwa tuna viatu vyako usikanyage pale. Hapa sasa nenda tu hapo hapo. Nenda tu chini.
naye akasujudu.
Nenda sujudu, sujudu. Usitoe viatu na usikanyage. Sasa huyu ni Yoshua. Yoshua anamwabudu Mungu, amemwabudu Mungu vizuri sana, amesujudu, lakini maskini ya Mungu Yoshua ana viatu kwenye miguu. Sasa Mungu alikubali ibada ya Yoshua au ndiyo?
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Maliza.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana
Huyo amiri wa jeshi la Bwana Yoshua,
akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo hapo usimamapo ni patakatifu.
ndiyo. Ndiyo. Yoshua kafanyaje?
Yoshua akafanya vivyo hivyo.
Jamani, Yoshua alikuwa na viatu kwenye miguu. Keti chini Yoshua. Keti chini hapo. Yoshua anamwabudu Mungu lakini ana viatu kwenye miguu. Kama wewe unavyoabudu Mungu ukiwa na viatu kwenye miguu, imekanyaga kinyezi, imepitia sehemu mbalimbali, unakwenda nao katika nyumba ya ibada, unasema unamtukuza Mungu. Sasa Yoshua amevua viatu kwenye miguu. Mungu anamwambia Yoshua, vua viatu. Yoshua hakupingana na Mungu, aseme a viatu ni ya roho. Yoshua alifanya hivyo, akavua viatu. Yaani Mungu amekosa kusikiza ibada ya Yoshua kwa sababu Yoshua na viatu kwenye miguu. Anamtuma malaika anachana mbingu saba, anakuja kumwambia Yoshua, vua viatu Yoshua. Yoshua akavua viatu. Na Waislamu nao pia vile vile wanavua viatu wakati wa ibada. Yaani kaa chini tu hapo, hapo kuna kutoka. Hapo kuna kazi. Kwa hivyo Yoshua akavua viatu vyake. Sasa nao Waislamu nao pia vile vile wanavua viatu. Sasa Muislamu akishavua viatu anaingia katika msikiti. Unaona bana? Anaingia kwenye msikiti. Akifika kwenye msikiti kuna kitendo Muislamu anafanya, Qur'ani 5:6. Qur'ani 5:6. Inshallah. Wewe mzee njoo hapa wewe. Wewe wakati wewe. Yeah. Taketi hapa kidogo.
Qurani 5:6. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Yes. Ndiyo, toa tu viatu, toa viatu.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Wewe si Yoshua. Enyi mlioamini. Ndiyo. Ndiyo. Enyi mlioamini mnaposimama ili mkasali.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Ndiyo. Simama hapa. Basi osheni nyuso zenu, ndiyo. Unatawadha.
na mikono yenu
Na mikono yenu njoo hapa.
mpaka vifundoni,
Endelea. Na osheni nini?
na mpake vichwa vyenu.
Tulia. Kwa hivyo Qur'ani inasema Waislamu ama waumini wanaposimama kusali waoshe mikono yao na miguu yao waingiapo ndani ya msikiti. Sasa jamani, Musa na wewe watu wako litawadha, watu wako lini ama vipi? 37:10 Kutoka. Ketini hapo tu, tuone viatu msikae hapo kidogo.
37:10 kitabu cha Kutoka
Yaani Sheikh unapata ujira kubwa, usikasirike, unapata ujira kubwa sana kabisa. Unaona bana, teremka.
inasema hivi, aya ya 10.
Ndiyo.
Kisha akafanya hiyo meza ya mti.
38
38:10, nguzo zake zilikuwa 20.
ama 34:8. 34:8, hebu nenda hapo. Kutoka unasoma kitabu gani wewe?
Kisha akafanya hilo birika la shaba na tako lake la shaba.
Ndiyo.
Shaba hiyo ilikuwa na
Songa juu kidogo ili kuogea. Sasa Musa pia vile vile naye Musa aliweza kuambiwa aweze kutengeneza birika la shaba na tako lake lile la shaba, ili watu watakapoingia katika hema ya kukutania wanawe mikono yao na miguu yao humo waingiapo ndani ya hema ya kukutania. Ukisoma kitabu cha Yohana pia vile vile Yesu aliwatawadha wanafunzi miguu 13:5.
Kitabu cha Yohana
Yohana 13 tunaanzia 5.
inasemaje?
13:5 Yohana inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli,
Ndiyo. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa.
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa. Endelea.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Maliza.
Hivyo iwaja kwa Simoni Petro.
Huyo atakuwa ni mfano wa Simoni Petro, lakini si Petro yule. Mkasema yule ni Petro. Huyu ni mfano wa Simoni Petro. Akamwambiaje?
Hivyo iwaja kwa Simoni Petro.
Ndiyo.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Bwana wewe. Simoni akaona shaka na alilofanya Yesu, akamuuliza, Bwana wewe wanitawadha miguu mimi? Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe huwezi kulijua sasa,
Yesu akajibu akamwambia, Bwana Simoni, nilifanyalo wewe hauwezi kulifahamu hivi sasa.
lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Wewe endelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha hauna shirika nami. Yaani Petro anakosa shirika na Yesu. Petro alipoona atakosa shirika na Yesu akasemaje? Songea hapa kidogo Petro.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, basi hata na mikono yangu na kichwa changu pia, na kichwa changu pia.
Akamwambia, Bwana, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na nini, na kichwa iko wapi? Na kichwa changu pia.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, yaani yeye aliyekwisha kuoga nyumbani, umetoka vizuri, umejipaka sabuni ya Rexona, umejipaka mafuta sijui ya shampoo. Yesu anasemaje? Maliza.
hana haja ila ya kutawadha.
Ya kufanyaje? Yaani hauna haja ila kutawadha. Nini maana tawadha? Ukurasa 1229, ukurasa wa Biblia ambao kwamba imeandikwa maneno magumu. Asante sana, ubarikiwe. Keti hapa tunamaliza, alafu uende ukakae. Sawa. Keti na wewe hapo, keti na wewe hapo sasa. Unanipata? Teremka baba. Tawadha.
Tafsiri ya neno tawadha, nawa ama oga kabla ya kusali
Ndio. Kabla. Ala, kumbe wanaambiwa kabla ya kusali waoshe mikono na nini?
na miguu
Yaani maana yake katika lugha nyingine kufanyaje?
ni kutawadha
Na Waislamu wanatawadha mara ngapi kwa siku?
mara tano,
Kumbe Waislamu wanashirika na Bwana Yesu mara ngapi kwa siku?
mara tano
Sasa yule asiyetawadha hana shirika na nani?
na Yesu.
Sasa wewe jipige msasa, ujiangalie vizuri, kama utawadhi jua ya kwamba wewe huna shirika. Tunaingia katika ibada, na ibada tunayoingia ni ibada ya swala, na swala ni nguzo muhimu sana. Naomba Waislamu watatu wanne wale wako karibu. Sheikh, njoo wewe, njoo kidogo. Muislamu pia njoo. Hapi pia wewe njoo kidogo. Njoo kidogo, sio ni haya. Sasa tutasimama hapa. Simama kwenye safu hapa, simama kwenye safu na viatu vyenu, kwa maana leo tuna mkeka wetu wa kutosha kabisa. Asante. Asante. Sasa Waislamu wanapokuwa katika ibada, Waislamu upanga gwaridi ama safu. Na cha ajabu ni kwamba hakuna kubagua ukisema huyu bana mimi asikae karibu yangu. Kwa mfano utapata huyu ni maskini hohehahe. Sijamwambia wewe maskini, a. Utapata huyu ni milionea. Anaitwa Said Azubedi, ama pengine ni milionea anaitwa pengine Yusuf Haji mfano. Huyu naye pia vile vile ni DC au PC. Lakini hakuna kusema jamani, mimi sijui, mimi ni special kushinda mwingine. Wote wanashikana bega kwa bega. Kwa hivyo ndio hii ibada hii. Unaona? Hii ndio inaitwa ibada. Sasa mimi nitakuwa imamu kabisa, kwa maana naona watu ni wachache, wengine pia ni waoga kidogo. Unajua kazi ya dawa inahitaji mtu kuwa muoga. Kwa hivyo Waislamu wanaingia katika ibada. Waislamu wanapoingia katika ibada, 48:29 Qur'ani tunaanza nayo.
48:26, 48:29.
29 inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Kwanza kabisa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na walio pamoja naye
na walio pamoja na Muhammad, yani bimaana Waislamu.
ni wenye nyoyo thabit mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Maliza.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Allahu Akbar. Mnanifuata imamu hapa eh?
na kusujudu pamoja.
Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Allahu akbar.
Alama zao.
Utawaona wakiinama, mtasimama, mtawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja. Hapa jamani, hakuna wengine wanakwenda mbele, wengine wanakwenda nyuma, hakuna, wote wanakwenda, unaona? Lakini sehemu nyingine unasikia nakwenda na mbele mbele, nakwenda na nyuma nyuma, hakuna kwenda na mbele mbele na nyuma nyuma. Hapa wote wanakwenda pamoja hapa. Unaona bana, wanakwenda pamoja. Unaona? Sasa hii ni katika Qur'ani imeonyesha. Biblia inasemaje? Nehemia 8:4. Nehemia 8:4.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbar ya miti
Ndiyo. Sasa Ezra kuhani akasimama juu ya mimbar ya mti. Sasa mimi tulia. Mimi nitakuwa mfano wa Ezra, nimesimama katika mimbar. Mimbar haipatikani mahala popote isipokuwa katika msikiti. Ukienda katika msikiti yetu, iwe ni msikiti wa prison au msikiti wetu wa jamii hapa, utapata pale mbele kuna kijitumbo kimejitokeza pale mbele. Hapo mbele kuna mimbar ambayo kwamba mimbar ile imamu ama kuhani ndio hutumia. Kwa hiyo utapata kuona kwamba kanisani haipatikani mimbar, kanisani inapatikana altari au madhabahu. Sasa tunapata kuona ya kwamba Ezra akasimama juu ya mimbar ya mti. Endelea.
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye
Maliza. Na karibu na Ezra
wakasimama Matithia na Shema, Anaya na Uria,
akasimama Matithia, taratibu taratibu, akasimama na Shema na Uria na Anaya,
Hilkia na Maaseya, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto,
Hilkia na Maaseya, mkono wa kuume. Pole pole, mkono wake wa kuume. Na kawaida swala huanza katika mkono wa kuume. Kwa mfano wewe umepata imamu, ndo imamu yuko peke yake na amekimu swala, utakapokuja hautaenda mkono wake wa kushoto, utaenda mkono wake wa kuume. Kwa hiyo tunapata kuona mkono wa kuume, mkono wa kushoto.
mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashu na Ashbadani na Zakaria na Mashalum.
Na Hashumu na Ashbadani. Maliza.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Unaona?
maana alikuwa juu ya watu wote.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban maukutan. Akafungua kitabu machoni pa watu wote. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala falah, kad qamati salat, kad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Maliza.
Na hapo alipokifungua watu wote wote walisimama.
Ndiyo. Watu wote walisimama, hakuna kuketi chini kwa benchi, hapana. Watu wote walisimama. Ndiyo, ndiyo,
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
ndiyo. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, Allahu Bwana Akbar mkuu. Allah, mtafunga swala. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Na watu wote wote wakaitikia
Tulieni. Biblia inasema nayo baada ya Ezra kukisoma kisomo cha Al-Fatiha watu wote wakaitikia.
amin, amin,
Hebu Waislamu ni kweli wala dhali.
amin.
Kumbe hata nyinyi Waislamu msikitini mnaitikia Allahu Akbar. Twende kazi.
Na kuinua mikono yao, kisha
Allahu Akbar.
wakainama vichwa vyao,
Kisha wakainama vichwa vyao.
wakamsujudu Bwana,
Sami Allahu liman hamida.
wakamsujudu Bwana kifudifudi hata nchi, wakasujudu.
Allahu Akbar. Jamani, unasoma Qur'ani au Biblia?
Biblia kitabu cha Nehemia 8:4.
Allahu Akbar. Kumbe Biblia inataka watu watakapomwabudu Mungu waweke kichwa wapi?
Chini wasujudu.
Wakristo je, wanaweka kichwa chini wakati wa ibada?
La
Ama ni kuimba tu, bariki Yesu, bariki, inua Yesu, inua, chezea Yesu.
riswe.
Sasa jamani, Yesu amekuwa moyo, aanze kuimbiwa imbiwa.
Hapana, maandiko yanasema ya kwamba wakasujudu. Hii ndio ibada Waislamu wanafanya kwa msikiti. Sasa tumuulize Ezra, naye nani anasemaje? Ibada gani hii ambayo kwamba iko katika Biblia ama hakuna? Zaburi 95:5. Utasimama kidogo, tunamaliza, mwende mkaketi, hakuna kazi nyingine tena inshallah. Kwa hivyo hii ndio ibada Waislamu tunafanya katika msikiti, na tumeona tuwaoneshe na nyinyi pia vile vile, katika Biblia ipo na katika Qur'ani ipo. Teremka.
95:5 inasema, naanzia 6.
Ndiyo.
Njooni tuabudu, tusujudu,
Njooni tuabudu. Allahu Akbar. Njooni tuabudu. Tufanye nini?
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Endelea. Allahu Akbar. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana. Hawezi kusema wewe unamwabudu Mungu kwa kupiga magoti na hajakuja sujudu. Unasujudu kwanza, baada ya kusujudu unaenda tahiyatu, yaani unapiga magoti atahiyatu, hapo ndio unapiga magoti sasa. Qur'an hiyo ni Biblia ama ni Qur'ani mzee?
Hiyo ni Biblia, Zaburi,
Kumbe Biblia inataka watu wakiabudu Mungu waweke kichwa wapi?
wasujudu.
Wasujudu kwanza. Hakuna mahala mwanadamu anapopenda isipokuwa kama uso. Hata akiamka asubuhi kwa kioo aangalie mguu kwanza kwa kioo, anaangalia uso. Sasa hii uso wako unaoipenda hii, ukiinamisha kichwa chini umsujudie Mungu, hasara gani unapata? Hakuna hasara unapata, unapata faida kabisa. Sasa hebu tumuulize Musa 34:8 Kutoka.
Kutoka 34 naanzia 8.
Tutasimama mara mwisho. Tunamalizia sasa.
Naanzia 8 inasema, Musa akafanya karaka akainamisha kichwa chake hata nchi,
Taratibu. Taratibu. Sasa bana, huyu atakuwa ni mfano wa Musa. Huyu atakuwa ni mfano wa Musa. Musa akafanya karaka. Nenda kwenye rukuu. Musa akafanya karaka. Karaka ni kitendo hiki ambacho kwamba ndugu yangu amefanya. Kwa Kiswahili ama kwa Kiarabu inaitwa rukuu. Kwa Kiebrania ni karaka ama Kiyahudi karaka. Musa akafanya karaka. Ndiyo.
akasujudu.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Akafanya nini Musa?
Akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu.
Jamani, akasujudu. Anaongea na Mungu Musa, anaweka kichwa chini wakati wa ibada. Je, wewe unafanya hivi? Utakuja unaonesha ibada yako katika Biblia iko wapi? Asante Bwana Musa. Asante Bwana Musa. Tunaweza kutoka mmoja mmoja, keti pale. Huyu utaitwa tu wewe. Huyu naye ataitwa baba wa imani, baba yetu Ibrahimu. 17:3 Mwanzo.
Mwanzo 17:3.
Ibrahim ndiyo.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu kifo ndiyo.
Mungu akamwambia akasema,
Ndiyo. Tulia. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Kifudifudi ni kusujudu bana. Hii ni Biblia hii. Kumbe Waislamu wanasujudu. Nayo Biblia imewaruhusu wasujudu. Asante sana Ibrahimu. Nenda uketi kule. Nenda uketi. Unaona? Sasa Ibrahimu naye akasujudu. Unaona? Ibrahimu akasujudu. Nenda uketi pale kijana, unaona kidogo unatetemeka zaidi. Haya, huyu naye atakuwa ni Yesu sasa. Mfano wa Yesu. Lakini msiseme oh, tulimuona Yesu amekuja kule kunaitwaje?
Yesu amerudi duniani.
Kunaitwaje kule?
Rumuruti.
Yesu amekuja Rumuruti, amevaa shati na suruali, ameacha kuvaa kanzu. Hapana, huu ni mfano tu. 36 30 26 30 Mathayo inasemaje?
36 Mathayo. 26 naanzia 36 Mathayo.
Inasemaje?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Singependa kuchukua watu wengi kwa maana hawapo watu wengi, wacha nimchukue Yesu peke yake. Yesu akawachukua wanafunzi wake mpaka bustani itwayo Getsemani. Maliza.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, jamani, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika
Watu wanajua Yesu, lazima Yesu muhimu atengenezwe pale pazuri. Akaanza kuhuzunika.
na kusononeka.
Maliza.
Ndipo alipowaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, ketini hapa mkeshe pamoja nami.
Ndipo alipowaambia, ndiyo, kaeni hapa. Maliza.
Akaendelea mbele kidogo
And then he went a little further.
kiasi cha kutupa jiwe, akaanguka kifudifudi hata nchi, akasujudu.
Endelea. Ndiyo. Jamani, huu ni Yesu ameanguka kifudifudi, amesujudu. Wapi Yesu alitoa ushuhuda? Wapi Yesu aliimba?
Wapi Yesu aliongea katika lugha za ndimi? Oh, rabaka shaka sabara shaka, baskili bila keria, oh, pikipiki bila tochi. Wapi hapo? Wapi Yesu alitumia lugha hiyo? Huu ni Yesu amesujudu, yuko chini kwenye ibada. Sasa wewe njoo unionyeshe wapi Yesu kaongea katika lugha kindimi. Asante, barikiwe sana, barakallahu fikum. Hii ndio ibada sisi Waislamu tunafanya jamani. Hata ikiwa tutaondoka tutakuwa tumejitoa lawama, tumeonesheni ibada yetu tunavyofanya. Na ndio asante, kaketi chini baba. Hii ndio ibada Waislamu wanaofanya katika sehemu yao ya ibada. Sasa wewe ibada yako unafanya umetoa kwenye kitabu gani?